Jana nilikuwa nimesema watu wamesahau baadhi kwamba DJSMA ni DJ na DJSMA na sound system amazing sana, very high quality.
Oh yes, Masalau DJ. Yeah. Wow.
Ndio maana client wangu mara nyingi ni corporate.
Yeah, okay.
Na deal na mabenki, na deal na makampuni ya simu na clients ambao wao kwa wao wanataka quality over quantity.
Yeah. Yeah, okay.
So jana nilikuwa DJ pamoja na sound system niliprovide kwenye futari ya Waziri Anjela Kairuki. Opposite ya Magufuli bus stand.
Okay.
Ni iliandaliwa kati ya Anjela, Waziri pamoja na Vodacom. Yes. Kwa hiyo nikafunga sound pale na ikaenda vizuri na the rest. Kwa hiyo utaona aina ya clients ambao nakuwa na deal nao.
Yeah, sure.
Sasa kilichonifurahisha zaidi ni aina ya futari. Nadhani kwa ambazo nimeshuhudia mimi na nimeona mimi, makampuni mengi yakifanya futari, au watu wengi wakifanya futari, wanaalika watu ambao hawana uwezo, no, watu ambao hawahitaji hiyo futari. Umeona? Na sisemi ni kitu kibaya, lakini kuna watu ambao wanahitaji zaidi. Sasa Mheshimiwa Waziri kwa kushirikiana na Vodacom, kwanza ilikuwa ni sehemu ya wazi, sio ukumbini, ni wazi kabisa. Cha kwanza. Cha pili, alialika vikundi vyote kuanzia madereva bodaboda, walemavu, sijui watu wa chama cha CCM na vyama rafiki. Unajua mnaweza mkawa pinzani lakini rafiki. Kwa hiyo vyama rafiki wakawepo pale, maalbino walikuwepo,
Viongozi wengine wote wa dini ya Kikristo kiongozwa na wachungaji wetu na maaskofu, maimamu, walimu wa madrasa, JUAKITA, ndugu zangu wazee wote mlioko hapa kutoka katika mabaraza ya wazee ya kata, makundi mengine yote mbalimbali kama yalivyotambulishwa, natambua na kuthamini sana uwepo wenu. Ndugu zangu watu wenye ulemavu, vijana, wanawake wenzangu, ndugu zangu waheshimiwa sana wananchi wa kata ya Mbezi, Goba pamoja na Saranga. Ramadhan Karim.
mashehe walikuwepo, maustadhi walikuwepo. Yani alialika, unajua jana nakadiria kulikuwa kuna takriban kama watu 2500.
Oh.
Yes, waliokuwepo pale, na watu wa aina zote na matabaka yote walialikwa wakaja kwa sababu huwezi ukaalika Kibamba nzima, kwa sababu Mheshimiwa Anjela ni mbunge wa eneo la Kibamba. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mimi binafsi, siongelei wengine, nimeenda kwenye futari ambayo nikasema at least iftari hii imelenga watu ambao wanahitaji kweli kweli.
Wanahusu.
Na pia inaonesha kwamba kuna baadhi ya viongozi wakishateuliwa, wakishapigiwa kura, hawasahau watu ambao walishirikiana nao na kuwaomba kura na vitu kama hivyo. Na kwa shangwe lililokuwepo pale, nimeona kwamba mimi sipajui Kibamba. Ndo mara ya kwanza, yani ile mimi nikitokaga Ubungo nikipita ile njia ni kwamba naenda safari, sijawahi kuingia huku wala huku.
Shoto.
Yani kwa hiyo ndo mara ya kwanza nimeweka kituo eneo lile, na alikuwa anapigiwa shangwe, watu walikuwa wanampenda na vitu kama hivyo.
Kubali
Kwa hiyo ni moja ya iftari ambayo nimeipenda, yani kwamba imefikia.
Nimeipenda.
Alafu sasa kwanza chakula kilikuwa kizuri sana, cha kwanza zilikuwa 7.
7.
Ilirahisisha watu wepesi wa kupata chakula. Unajua buffet ikiwa moja alafu wote mkaenda sehemu moja inakuwa mtihani. Buffet ilikuwa 7, watu wakapata chakula, watu wamekula, wameshiba. Unakumbuka nyimbo ya Professor J za Lamentali?
Za mentali.
Kwamba watu walikula mpaka wakaja na mifuko, mpaka wakabeba mpaka kwenye mifuko.
Yeah, kweli.
Jana mwanangu, watu wamekula mpaka wakabeba na wakatangaziwa, watu wameshiba. Jamani, ambaye anahitaji tena nenda kale, chakula kipo. Yani hawakubana kwenye chakula.
Eti.
Chakula, vinywaji, watu wamekula vizuri sana. Kwa hiyo nilifarijika kuona aina ile ya ya futari.
Itoshe kusema Mwenyezi Mungu ambariki mbunge Angela.
Naam, mbunge na pia ni waziri, kumbuka, waziri wa mawasiliano, umeona eh?
Kabisa. Waziri, waziri
Na alivyomaliza, unajua kuna vitu ambavyo huwezi ukalaumu, hivi watu wanatakiwa elewa. Wasaidizi wake na walinzi wake ilifikia kipindi wanambia, jamani, huyo wa mwisho alisimama muda mrefu. Wale wamesema sio kwa kuwabania watu, kwa sababu ya usalama wake, lakini pia kwa sababu ya afya yake ya kusimama muda mrefu.
Itifaki.
Alivyotoka pale kapiga picha, na sidhani kama kuna mtu aliomba kupiga picha akakataa. Yaani unakuta wale washirika wake kwa nia njema, jamani, huyu wa mwisho Mheshimiwa Waziri mruhusuni akapumzike. Nani njoo? Kapiga picha zaidi ya nusu saa amesimama anapiga picha na watu. Kwa hiyo inaonyesha bond kati yake yeye na
Wananchi.
raia wake. Ni kitu kizuri ambacho niweki experience.
Working experience.
Lakini pia swali la pili, video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJSMA. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJSMA.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.